Moja kwa moja tuende katika kaunti ya Nakuru ambapo mwenzangu Evans Asiba yuko. Asiba, tafadhali pengine ukitueleza mustakabali wa wakazi wa Nakuru ni upi kuhusiana na swala zima la wamama, kina mama chipukizi katika siasa?
Naam, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, tukawa tukizungumza tu na wakazi wa hapa, pengine watuambie kuhusiana na swala hili la leo. Leo tukizungumzia swala la hapo jana tuliona kwamba sema tu kwamba kamati hiyo ya fedha katika bunge ilikosa kuidhinisha miswada mitatu au ile niseme tu kwamba ongezeko la bei ya bidhaa, hasa katika bidhaa kama pikipiki na pia ongezeka bei ya bidhaa kwa unga wa mahindi na unga ule wa ngano, na vile vile pia wakaweza kuidhinisha ongezeko la bei ya bidhaa kama vile gesi, na pia vile vile pia wakaidhinisha ongezeko la bei ya bidhaa kama pengine manukato na mafuta na niseme tu kwamba mfinyo. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wakazi wa Nakuru, tupe sauti zao ni zipi kuhusiana na swala hili nzima, iwapo wanafikiria pengine kutoka tukutana hatua hii itasaidia kwa njia yote. Pengine ukianza kwa kujitaja majina, tuambie wewe kama Mkenya unafikiria hatua hiyo ya jana kwa njia yote itaweza kupunguza gharama maisha katika hiyo ya kuhakikisha. Tuliona jana bunge la ya fedha, niseme tu kwamba kamati ya fedha, samahani, ikiidhinisha baadhi ya mambo kama vile kuongezeka kwa bei ya bidhaa au ushuru katika vitu kama pombe, manukato, na wakakosa kuidhinisha vitu kama pengine unga ugali, unga ya ngano. Mambo sauti vipi unafikiri itapunguza gharama ya maisha?
Asante. Kwa majina ni David Mwangi, mimi mkaaji wa hapa Nakuru, na ningetaka kusema kwamba bunge limefanya jambo la maana sana, maana ndio maana tuko na zile ambazo zinaitwa checks and measures, ambapo serikali ikiweka mikakati fulani bunge pia inaangalia. Maanake wakati ambao tuko saa hizi ni watu wanatafuta tu chakula. Saa hizi sio wakati wa kutafuta vitu mingi sana, na ile chakula ambayo ni tunaita staple ni unga, sana sana unga wa mahindi, nimeona pia cassava ile ambayo ni muhogo na pia unga wa ngano. Saa hizi watu wanatafuta vile ambavyo wataweza kuwekelea chakula kila siku, na kuongeza bei ya ama kuweka VAT kwa unga ilikuwa ni hatari sana kwa watu ambao hata saa hizi kupata chakula ni ngumu, ingekuwa tena ni ngumu zaidi. So nataka kushukuru bunge la Kenya kwa ajili ya kukatalia mbali hiyo tax ya unga. So naona kwa njia moja ama nyingine itafanya kwamba chakula iwe affordable. Hata tunapoondoka katika mandhari ama janga la corona, watu wataweza kupata chakula at least kila siku.
Tuache tupate sauti nyingine, pengine njoo tu tuzungumze wewe kama mfanyibiashara wa bodaboda. Tumeona kwamba pengine pia ushuru umetolewa bunge, kamati ya fedha ilikosa kuidhinisha pikipiki kutoshwa ushuru. Kwako wewe kama mfanyibiashara wa bodaboda, sauti yako ni ipi?
Mimi naweza sema kwa ukweli tunaumia sana. Kama wana bodaboda tunapitia changamoto, kwa familia zetu hatuna kitu, tulichukua pikipiki za loans, zimekuwa ngumu sana kulipa. Mimi nashukuru sana bunge sababu kutusaidia kutuondolea hiyo pesa ya kuongezewa ni kitu mzuri, sababu kama saizi tung'ang'ana na kulipa loan, the same time watoto wanaenda shule na maisha kwa nyumba imekuwa ngumu. Naishukuru sana.
Pengine kwa ajili ya muda hatutazidi kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini uliosikia sauti hizo mbili zikiwakilisha sauti zile za Nakuru wakisema kwamba pengine nafuu kwao kuhusiana na hatua hiyo ya jana katika bunge la taifa au ile kamati inayosimamia masuala ya fedha ikikosa kuidhinisha na kuidhinisha kule ambapo waliona kwamba pengine huenda ikawa nafuu kwa Kenya. Kutoka kaunti hii ya Nakuru, kazi kwako studio, mimi Evans Asiba.